Yo, mambo vipi wajetu wa Fety Media? It's another beautiful day, beautiful time. Tunakutana hapa Fety Media, lengo ni moja tu, kuendelea kupashana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu kwa ndugu yangu ambaye bado mpaka sasa hii hapa hujachukua hatua ya kusubscribe na Fety Media, nikwambie una miss vitu vingi sana sana humu ndani. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kusubscribe na kutani on notification ili kuhakikisha upitwi wala uachwi na lolote au chochote ambacho kinakuwa kinaendelea huku Fety Media. Lakini pia usishie kusubscribe na turn on notification tu. Share links kwa marafiki, majirani and yoyote ambao unadhani anawishi kupata habari moto moto kutoka huku kwetu. Lakini nikwambie tu kupata habari kama habari, lakini unapata habari ile ndibu kiundani zaidi. Unapata kuelezewa ilikuwa hivi, iko hivi na inaenda kuwa hivi. Kwa hiyo cha msingi tu ni wewe kukaa karibu na device yako ambayo inakuwezesha wewe kutupata vilivyo kabisa. Hajalishi popote pale ulipo unatupata Fety Media kwa njia hii ya YouTube. So hakikisha tu unakaa karibu kwa ajili ya kuendelea kupata mambo moto moto kutoka kwetu. Kuna habari za michezo mundani, mikasa, burudani pamoja na siasa. Kwa wale ambao wanapenda sana masuala ya mikasa, vitu ambavyo vinagusa jamii, basi mikasa itakuwa inakufaa sana, sababu unakutana na simulizi mbalimbali na ndugu zetu ambazo wamepitia katika maisha and they can't forget kabisa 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 kutokana na hali ambayo walikuwa wamekutana nayo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wako navyo, wanatembea ndani ya nafsi zao, wakikaa wakikumbuka kwamba wapo walikotoka, wapo walipo. Lakini pia unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao ukawa wa ku encourage pia watu ambao wame give up kutokana na situation mbalimbali ambazo wamekutana nazo katika swala zima la mikasa hiyo. Lakini pia mdau wa michezo, burudani, pia kila kitu hapa ndo mahali pake. Usisite kutuandikia chochote katika session ya comment pale tu tunapokuwa tunamaliza kusogezea habari, basi moja kwa moja wewe nenda tuandikie chochote kile kuhusiana na yanayoendelea hapa Fety Media, na ungependa yepi endelee kutokea hapa Fety Media, basi usisite kutuandikia katika session hiyo ya comment. As you know, miezi 6 nyuma, kama sio miezi 7 fulani au 5 fulani hivi, msanii Chino Wanaman alipata kushine sana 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 sana, kupata show sehemu mbalimbali, endorsement pamoja na jina lake kiufupi kuwa kubwa, lakini pia collab zilikuwa nyingi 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 sana kwa wasanii wa ndani, lakini pia kwa wasanii wa nje pia. Na kama unavyojua wasanii wengi wa ndani wanakuwa wanamfuata mtu kutokana na wakati huo yeye ana shine. Nikizungumzia kushine na maana like Chino alivyokuwa hapo nyuma kwamba alipata collab nyingi pia kutokana alikuwa yuko midomoni mwa watu wengi, maklabu na sehemu mbalimbali mtaani alikuwa anasikika sana sana sana. Ndio maana pia baadhi ya wasanii pia walikuwa wakimcheki kwa collab na collab zao zilifanya vizuri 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 kabisa. Lakini baada ya mambo mawili matatu hapo kati kutokea vurugu mechi fulani hivi yeye na Marioo, lakini mwisho wa siku tukaona kama wako sawa au ni vitu fulani ambavyo vilikuwa vinatokea ambavyo walitaka tu create mradi wazidi kuzungumziwa wawili hao kwamba wana beef au vitu gani vingine hivi na vile, kwamba alivyolaza kwa Marioo kwamba alimwekea sumu na mambo mengi yalikuwa yamezungumzika hapo. Lakini mwisho kabisa akaja kufunga mkataba huo au kufunga mambo hayo yalikuwa yanaendelea na kuja kutuchana kutoka kwamba wao wawili wako sawa, hawana shida yoyote, na wakasema let's finish kuzungumzia masuala kama hayo tena. So since that time alivyokuwa wamezungumza kwamba wako fine, wako hawana shida yoyote, ndipo kipindi ambacho pia ndugu yetu Chino Wanaman kiasi kwamba ile nyota yake au ile kipindi chake cha kushine naona kama kikaanza ku drop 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 midomoni mwa watu akakata. Lakini pia shows hapa na pale pia za kwenye majukwaa makubwa makubwa huko pia yakapungua na vitu vingine vingi vingi. Sijui alipungua au yeye alikuwa amesitisha kushare pengine kutokana pia na husa za binadamu kwamba anaweza akashare kwamba leo niko huku, kesho niko huku, watu wakaingia na roho zile roho za kwatu au roho za kwa nini kila siku. Kwa maybe alikuwa ameamua kupunguza kuposti kila kitu, lakini kwa maisha ya wasanii inakuwa ni ngumu sana kwa wao kuahidi vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya kama tour zao za hapa na pale, inakuwa ni ngumu kinoma noma. So Chino bwana anapata kuonekana pande fulani za South Africa, yani kule SA kwa Madiba akiwa anakula raha bata. Ukimwangalia anakwambia miongoni mwa ndoto yake kubwa ilikuwa ni kukutana producer wa marehemu Costa Titch. Alikuwa ni dancer pamoja na ni mwanamuziki huyu kutoka kule South Africa, na wengi mnamfahamu kama Costa Titch, lakini vile vile kifo chake kilikuwa kimezuaga matata sana, na hata waliokuwa wamfahamu kupitia kifo chake cha kuanguka stejini na kufariki, basi kilikuwa kiliwafanya watu wengi wazidi kumjua kwamba okay, kumbe kulikuwa na Costa Titch, alikuwa anafanya kazi gani, kudansi, kuimba na vitu vingine kama hivyo hapo. So ndoto yake ikawa ime come true baada ya kukutana na huyo producer wa Costa Titch, and I'm sure kukutana na producer tu na yule ni msanii, Lakini licha usanii ni dansa, pengine kuna kitu ambacho kitakuja kutokea hapo mbele, pengine atakuwa amefanya collab na msanii wa South Africa na huyo producer wa Costa Titch au vitu vingine mbalimbali tu ambavyo pia ye mwenyewe labda pengine amua switch kwamba okay, pia kutokana na mimi muziki wangu ni wa kudance, kwa hiyo amapiano wa South Africa pia inatubebaga sana kwenye mastage, so ngoja mimi nitafute producer kule anigongee mabinti anipigie beat ambayo naweza nikaimba, lakini apart from kuimba as a dancer pia naweza nikadance. So ni vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikatokea, au ndo collab au na mambo mengine mengine tu pengine ya kupelekana mjini. Lakini kubwa kuliko ambalo limeonekana hapa ni kwamba utajiri wa Chino unazidi kuwa moto zaidi. Pia ni nini inachochagiza watu kusema hivyo? Ni kutokana na lifestyle ambayo anaishi sasa hivi Chino. Imekuwa lifestyle fulani ambayo ni ya ki superstar zaidi, ya lifestyle ambayo imekuwa ni ya kina Mondi wanaishi tu kwa miaka mingi, lakini pia tumeona naye Chino kwa sasa hivi anakuja kwa kasi sana sana. As you see, kutake private jet mpaka South Africa ni hela mingi sana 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 sana. Kufika kwenye mahoteli ya nyota 5 South Africa ni hela kibao sana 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 sana. Licha ya kwamba wengine wanakwambia pengine ana show huko au mtu ambaye amemuita huko ndo anashughulikia accommodation zote hizo, siku kitu gani gani, lakini kubwa kuliko pia lazima na mfuko wa msanii wenyewe upate kunona, kwa sababu huwezi ukasema eti nimeitwa kule kwa ajili ya kazi fulani afu wewe kama msanii eti ukaenda ukatemea huko huko. What if ukatelekezwa, what if ikatokea kitu misunderstanding, hamjaelewana na zile promise ambazo mlikuwa mmeahidiana zikakwisha hapo, how can you kujimudu mwenyewe kwenye nchi za watu? So still people wanaona kabisa direction ambayo Chino Wanaman yupo ni direction nzuri sana, lakini vile vile amezidi kusifika ni kuwa mtu wa kwanza au msanii wa kwanza kuwa na moyo wa dhahabu, kuwa na moyo mzuri wa kuendelea kuwasupport vijana wenzie ambao wametoka wote katika hali ya chini, na amezidi kuwanyanyua kadri anavyozidi kuweza. Sababu tumeona kuna show fulani alikuwa amezipata huko nchi za Uarabuni, hakusita kuwachukua ndugu zake ambao walikuwa wametoka from the scratch huko mpaka hapa level alizofika, akasema no, siwezi nikawaacha, tutakwenda pamoja, tutapiga show pamoja, nitakachokipata basi tutapata kugawana. Lakini pia ameonekana akisaidia pia ndugu na watu mbalimbali katika muziki. Pia tumeona amekuwa ni supporter mzuri kwa vijana ambao wanachipukia, ambao wanaenda bwana kumapproach, bwana brother, naomba tufanye ngoma brother, ni support katika hili na hili na hili. Basi amekuwa akiplay part yake ndugu yetu huyo Chino Wanaman. Mambo ni mengi sana. Nikumbushe tu mfuatiliaji wa Fety Media, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuwa close kabisa, lakini kwa lolote usisite kutuachia hapo chini katika session ya comment. Sababu unapokuwa unatupia comment zako pale, basi na sisi tutakuwa tuna understand kwamba okay, kumbe huyu mtu bwana anatustahili kabisa, that's why anakuwa anatushauri, anaacha chochote kitu kuhusiana na kile kitu ambacho tunakuwa tumemsogezea kwa siku hiyo husika. Ni haya ambayo nilikuwa nimekusogezea kwa siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa na mimi toka mwanzo mpaka sasa hivi. Tuna sign out. Bye bye, tukutane siku nyingine. The Press Fety Media. Bye bye.